Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kwa kusikiliza taarifa kuhusu lishe bora. Pamoja nami ni Mwalimu Naomi na wanafunzi wawili Rehema na Juma. Karibu.
Hujambo msikilizaji. Rehema na Juma, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Leo tutasikiliza hadithi kuhusu lishe bora. Mtanisikiliza kwa makini, baadaye nitawaomba kuyajibu maswali kuhusu hadithi iliyosomwa. Mtanisikiliza kwa makini, baadaye nitawaomba kuyajibu maswali kuhusu hadithi iliyosomwa. Mwanafunzi msikilizaji, mwambie mwenzako unapenda chakula gani na kwa nini. Mwambie mwenzako unapenda chakula gani na kwa nini. Shukran kwa kumwelezea mwenzako sababu za kukipenda chakula ukipendacho. Rehema, je, wewe unakipenda chakula gani?
Mimi hupenda kula ugali kwa nyama na sukuma wiki. Pia napenda kula matunda mbalimbali.
Vizuri Rehema, na asante sana. Je, wewe Juma unapenda kula nini?
Chipsi na soda.
Lakini mama yangu alisema si vizuri kula chipsi kila wakati.
Ni kweli Rehema. Je, mama yako alikupa sababu zozote kwa nini si vizuri kula chipsi?
Mama yangu aliniambia ni vizuri kula vyakula ambavyo husaidia mwili wako kama vile matunda, nyama na ugali.
Naam Rehema, ni vizuri kula vyakula ambavyo husaidia mwili wako kama vile matunda, nyama na ugali. Sasa tumsikilize Captain Tumaini na marafiki zake wakitupatia ujumbe muhimu.
Natamani kurudi shuleni.
Mimi pia, lakini itakuwa salama kweli?
Natumai itakuwa salama. Ugonjwa wa korona bado upo na singependa kuupata na kumwambukiza nyanyangu. Captain Tumaini!
Habari watoto, naona mnavaa barakoa zenu.
Ndiyo, twafunika midomo na pua zetu.
Je, mnazingatia kukaa kwa umbali ufaao mkiwa na wenzenu?
Naam, hatua tatu kati yetu.
Na mkifika shuleni, mkumbuke kunawa mikono kutumia
sabuni na maji safi yanayotiririka. Na je, iwapo watu wengine hawafuati sheria hizi?
Basi tunafaa kuwakumbusha iwapo tunataka shule zibaki kama zimefunguliwa.
Lakini sisi ni watoto tu, hatuwezi tukawaambia watu jinsi watakavyofanya.
Ndiyo, tunaweza. Mimi nikiona mtu ambaye hajavaa barakoa, nitampungia mkono kisha nimwonyeshe barakoa yangu ili kumkumbusha. Naam, na si lazima upige kelele eti wewe vaa barakoa.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Ni matumaini yangu kuwa umesikiliza ujumbe huo muhimu. Baada ya kusikiliza ujumbe huo, tutajifunza baadhi ya maneno ambayo yatatusaidia kuielewa hadithi ya lishe bora. Juma na Rehema, mko tayari?
Naam, mwalimu.
Mwanafunzi msikilizaji, neno la kwanza tutakalojifunza ni lishe bora. Lishe bora. Je, lishe bora ni nini? Mwanafunzi msikilizaji, mwambie mwenzako maana ya lishe bora. Shukran kabisa. Ni matumaini yangu kuwa umemwelezea kwa kutoa mifano. Rehema, hebu tueleze maana ya lishe bora.
Mwalimu, lishe bora ni chakula kinachoshibisha.
Tafadhali Mwalimu Naomi, naweza kujaribu?
Ndiyo Juma, Endelea.
Lishe bora ni chakula kizuri unachokipenda.
Asante Juma na Rehema. Lishe bora ni chakula kilicho na protini, vitamini, wanga na madini. Watoto wakikosa lishe bora hupata magonjwa mbalimbali. Neno jingine ni tikiti maji. Tikiti maji.
Mwalimu Naomi, tikiti maji ni nini?
Juma, yani hujui tunda ambalo we hula kila siku. Tikiti maji ni watermelon.
Vizuri sana Rehema. Tikiti maji huitwa watermelon kwa Kiingereza. Hili ni tunda kubwa lenye nyama ya rangi nyekundu yenye majimaji na mbegu nyeusi ndani. Nje lina rangi ya kijani.
Ah, sasa nimefahamu kwamba watermelon huitwa tikiti maji kwa Kiswahili.
Baada ya kujifunza kuhusu maneno hayo, unafikiri tutajifunza nini katika hadithi ya lishe bora? Unafikiri tutajifunza nini?
Mwalimu, mimi nafikiri tutajifunza kuhusu kukula matunda.
Tutajifunza kuhusu kukula aina mbalimbali za chakula.
Asanteni Juma na Rehema. Tutasikiliza hadithi kuhusu lishe bora. Tunaposomewa hadithi, ni vyema tusikilize kwa makini ili tutambue kama tutajifunza kile tulichosema. Sikiliza kwa makini jinsi maneno lishe bora na tikiti maji yatakavyotumika katika hadithi.
Lishe bora. Chakula hutupa nguvu ili tuwe na afya njema. Chakula kinachosaidia mwili huitwa lishe bora. Lishe bora ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Kuna aina tatu kuu za chakula: vyakula vya vitamini, vya protini na vya wanga au kabohidrati.
Juma na Rehema, tuimbe wimbo wa lishe bora. Lishe bora, lishe bora, hunawirisha mwili. Watoto hupata nguvu, wakacheza kwa furaha. Lishe bora, lishe bora, vyakula vyote tule. Tule mboga na matunda, vitamini na protini.
Ni haki ya kila mtoto kupata lishe bora. Lishe bora huzuia mtoto kupata magonjwa mbalimbali. Vyakula hivi hutoka kwa wanyama au mimea. Wanyama hutupatia nyama, mayai na maziwa. Ni vyema kuhakikisha kwamba nyama imepikwa na kuiva kabla ya kuila. Pia, hakikisha kwamba maziwa yamechemshwa katika sufuria safi ili kuepukana na bakteria mbalimbali. Mimea hutupatia vyakula vya aina nyingi sana. Kuna vyakula vinavyotolewa kwenye mizizi ya mimea kama vile viazi vikuu na mihogo. Vyakula kama vile maharagwe, mahindi, ngano na mboga hutolewa kwenye mimea inayokuzwa shambani. Vyakula hivi ni vya kiasili. Mimea pia hutupatia matunda kama vile machungwa, maembe, tikiti maji na ndizi. Matunda hutupatia madini yanayozuia magonjwa. Vilevile, madini husaidia mwili kupona haraka unapougua.
Ndizi machungwa, ndizi machungwa, nani ataka? Mimi nataka. Ndizi machungwa, ndizi machungwa, nani ataka? Mimi nataka.
Nyanya pia hutumiwa kama mboga. Ni vyema kuosha nyanya kwa maji safi unapotayarisha chakula. Mboga pia ni muhimu kwa lishe bora. Mifano ya mboga ni kama sukuma wiki, karoti, vitunguu, mchicha na kabichi. Mchicha ni aina ya mboga za kienyeji au kiasili. Ni muhimu kula karoti kwa sababu zina manufaa kwa macho yetu. Watu wengi hupenda kula vyakula ambavyo ni vitamu tu. Watoto hasa hupenda pipi, kaimati, chipsi na mahamri. Vyakula hivi vikiliwa kupita kiasi vina madhara mwilini mwa binadamu. Kunenepa mwili na kuharibika meno ni baadhi ya madhara ya vyakula visivyofaa. Mtoto anayekula vyakula vya wanga pekee hukosa protini mwilini na anaweza kukonda na kuwa na tumbo kubwa. Huu ni ugonjwa wa kwashiakoo. Vilevile kuna ugonjwa wa utapiamlo unaopatikana kwa kukosa madini ya kutosha mwilini.
Mama nipe mayai, siyo uji mweupe, nisije nikapatwa na kwashako. Kila siku ugali na kabeji nyeupe, watoto watashikwa na magonjwa.
Pika vyakula mbalimbali kwa kiwango kinachostahili. Unafaa kuosha vyakula hivi kabla ya kuvipika. Kumbuka kuyaosha matunda pia usipate maradhi mbalimbali. Hakikisha unakula vyakula vilivyo na protini, vitamini na kabohidrati au wanga. Ukifanya hivi, utapata afya njema na kuepuka maradhi.
Asante sana mwanafunzi msikilizaji kwa kusikiliza hadithi hii. Mwanafunzi msikilizaji, je, umefurahia kusikiliza hadithi ya lishe bora? Umefurahia kusikiliza hadithi ya lishe bora? Kuna mambo uliyofikiria utajifunza katika hadithi hii. Je, umejifunza?
Ndiyo mwalimu. Nilisema tutajifunza kuhusu aina mbalimbali za chakula.
Mwalimu Naomi, mimi nilisema kwamba tutajifunza kula matunda.
Naam, Juma na Rehema, nimefurahi kuwa mumejifunza kuhusu vyakula mbalimbali vinavyotupa lishe bora. Tumejifunza pia umuhimu wa lishe bora. Mwanafunzi msikilizaji, swali la kwanza. Taja aina tatu kuu za vyakula. Taja aina tatu kuu za vyakula. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umejibu sahihi. Juma na Rehema, taja aina tatu kuu za vyakula.
Kuna vyakula vya vitamini,
protini na wanga.
Vizuri sana Juma na Rehema. Aina ya tatu ni chakula cha wanga au kabohidrati. Swali la pili. Kwa nini ni vizuri kuyaosha matunda kabla ya kuyala? Kwa nini ni vizuri Kuyaosha matunda kabla ya kuyala. Rehema, nipe jibu.
Usipoosha matunda, unaweza kuumwa na tumbo.
Mwalimu, pia tunayaosha ili tusiwe wagonjwa.
Vizuri sana. Ni vizuri kuyaosha matunda ili usipate maradhi au magonjwa kama vile kipindupindu. Unaweza kuumwa na tumbo kama alivyosema Rehema. Swali la tatu. Je, umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Juma, niambie umejifunza nini?
Nimejifunza kuhusu lishe bora.
Nawe Rehema?
Mimi nimejifunza aina mbalimbali ya vyakula.
Mumejaribu. Tumejifunza umuhimu wa lishe bora. Protini, vitamini na wanga ni aina kuu za vyakula. Tunapata vitamini kutoka kwa matunda. Nyama na mayai hutupa protini, nao ugali na viazi hutupa wanga. Kumbuka, usisahau kuosha mikono kabla ya kula. Unapokula lishe bora, unapata afya njema na unaepuka maradhi. Kabla ya kipindi kumalizika, ningetaka tusikilize ujumbe ufuatao.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa. Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran sana Captain Tumaini na marafiki zako kwa kutupatia ujumbe huo muhimu. Mwanafunzi msikilizaji, asante kwa kunisikiliza kwa makini. Ni matumaini yangu kuwa umefurahia kusikiliza hadithi yetu leo. Asante pia Juma na Rehema. Ukiwa nyumbani, hakikisha unamsaidia mlezi au mzazi wako kuosha matunda kabla ya kula.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni Wanafunzi walikuwa ni
Naomi Ramtu.
Keisha Sharon
na EJ Washington.
Nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mlanga na kutayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya Taasisi ya Kuandaa na Kukuza Mitaala Kenya, KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Amerika, USAID, na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine,
Kwaherini.